Influencers wengine ambao wanaweza kukushika mkono kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanya kitu chako kikaweza kuwa kina impact na kina engagement kubwa kwenye upande wa social media, hata na physical activities zinaweza zikawa katika hata kwenye media pia. Huwezi kuwa na nyimbo then nyimbo yako hiyo ukaifanya ikawa katika hiyo hiyo ndio unaifanyia matangazo au promotion pale. Nyimbo yako unaweza ukaifanyia matangazo kwa kuinvite influencers wengine ambao wanaweza wakaja, wanaweza kawa comedians, wanaweza kawa anything ambao wanaweza wakafanya dancers, kuifanya content yako ikapata kuwa na value na kuonekana sehemu tofauti tofauti. Pia hapo hapo kuna kitu kinaitwa monetization. Monetization inafanya kazi hiyo ya kumonetize content yako ili kupata revenue. So kwa upande wa YouTube, the way unapokuwa unafanya more content, original content itapata engagement. So hiyo engagement inaweza kusaidia kupata revenue kwa wingi au kupata audience kwa wingi, subscribers na viewers kwa wingi, kwa sababu mimi ninapokuwa mtu wa kawaida anapokuwa anakuwa yuko kwenye mitandao ya kijamii, maybe anaangalia content tofauti tofauti, zile ambazo zinafanyiwa promotion zinakuwa zinapewa kipaumbele za kuonekana mara nyingi au kwa haraka zaidi bila kutumia struggle ya kusearch kwenye search engine au kwenye whatever sehemu yoyote ambayo mtu unaweza ukasearch ili uangalie content fulani. Kwa hiyo inakuwa ni easy kuonekana kwa haraka na kuwa juu. So hili inakuwa inasaidia wewe kupata engagement kwa haraka na mtu kujua kwa haraka huyu huyu umefanya kitu gani, then hivyo. Pia vile vile inakutengenezea good profile kwenye kazi yako, kwa sababu unapokuwa unafanya promotion, watu wengi tofauti tofauti na nchi za karibu au za mbali wanakuwa wanaona kitu gani unafanya, kitu gani una engage, kitu gani una create kwenye kazi zako. So iko hiyo hapo. Pia tunakuja na kuna kitu kinachoitwa teamwork. Kwa teamwork nayo inakuwa inaongeza value kubwa sana kwenye kazi yako, kwa sababu kazi yako haiwezi kuwa nzuri kama hakuna watu ambao wako behind you kufanya kazi yako iweze kuonekana sehemu tofauti tofauti na kuonekana nzuri. Hapo watu wa creativity, hapo kuna watu wa digital, kuna watu wa content creation, ndio tunazungumzia photographers and videographers, kuna watu ambao wana create ideas, kitu gani kifanyike ili wewe uweze kufika sehemu fulani and do sehemu fulani.